Upwiru ulaumiwe.
Ubaya umesababisha
Ubaya upwiru umesababisha niuze tambo.
waambie wakusikie sasa.
Ubaya upwiru umesababisha niuze tambo.
Upwiru ulaaniwe na sio king'amuzi. Bwana, kama kawa wize, wananijua, kama unijui waulize wananijua. Wananiita Ras Comedy, bingwa vipolo Tanzania nzima, ma CEO wa michezo ya kujimwaga, yani wako chili, wako mimi na wakuteleza kama bamia. Wasambana mambo babangu siku hizi wananihitaji.
Wanakutaga hombo babangu.
Hombo manake nini baba?
Maana yake bamia baba.
Lakini niko na mwanangu wa faida kabisa hapa kumuita nani baba?
King'amuzi aka zombi, intaneti, kipeperushi, kifyefyede, bluetooth, hezu, uchi wa mbuzi ama uchi wa ngoto.
Ndio. Wamekusikia baba.
Wamenisikia baba.
Baba, hebu deboleka baba.
Ngoja nideboleke baba.
Baba tipulika.
Natipulika baba.
Baba, nataka unitekesie hilo shoda.
Natikisha baba.
Shoda ni nini?
Shida ni mkono baba.
Ni mkono. Nimesema baba nyuti.
Na nyuti.
Bwana, kubwa la leo ama ripoti ya leo ni kwamba King'amuzi amenunuliwa simu. Alinunuliwa na akanunuliwa. Sio yeye, kwa maana simu mbili zimenunuliwa za King'amuzi. Simu ya kwanza ilinunuliwa tarehe 22 mwezi huu huu wa 8. Ilinunuliwa mwezi tarehe 17 mwezi huu huu wa 8. Lakini cha ajabu ijabu, mwenetu ataenda kutuhadithia nini kilichotokea mpaka ikapelekea kununuliwa simu ya pili. Baba Ng'aksi, Baba King'amuzi, watazamaji wanatamani kujua nini kilichoendelea kwenye hiyo simu ya kwanza mpaka ukaja kununuliwa simu nyingine ya pili.
Baba,
Sema nao baba.
ngoja niseme nao baba.
Ndio.
Simu ya kwanza nilivyonunuliwa haijakaa hata siku moja. Ilipofika jioni nkaiuza nkadondokea kwenye mshangazi. Sasa nikawa naogopa kuja kwa meneja ofisini. Siku nakuja namwambia meneja, nimeuza ile simu 20,000 kwa ajili ya mwanamke. Nimeona sura nzuri ya kuvutia. Nkaiuza. Sasa na leo hii nimenunuliwa tambo jipya.
Baba liache, baba liache, baba liache.
Ngojeni
Niwaelezee tu kwa ufupi. Maana yeye mwenyewe anaona aibu kuelezea. Tulitoka hapa mitaa ya ofisini kwetu na kuelekea kwenda kulipia godoro. Kama inavyofahamika, tupo kwenye ule mchango wa kumchangia mwenetu King'aksi apate geto lake. Sasa tupo kwenye sakata la kulichangia godoro. Tukapeleka shilingi 60,000. Kufika pale dukani, kwa maana ya duka la godoro sasa, tunatoa kiasi cha shilingi 60,000 kwa maana tunawekeza wekeza ili ije kutimia 200,000 tununue godoro. Jamaa akabadilikwa na nafsi, akasema mimi sasa hivi nakaa kwa baba mdogo, kwa hiyo haina haja ya kununua godoro, naomba simu. Kakataa kabisa, naambia hii hela godoro tusitumie. Blaza, mimi ninunulie simu. Ikabidi sasa nimpigie baba yake, na baba yake mdogo ndo akatoa amri kwamba toa shilingi 20,000 mnunulie, mimi nitarudishia. Ndio kununua hiyo simu. Huku na kule kauza kama alivyosema. Baba, umeuza simu kwa sababu ya utelezi.
Baba. Naam.
Tunatamani kujua ule mgawanyo wa ile pesa baada ya kupata shilingi 20,000. Umeitumia tumia vipi mpaka kusambaratika kwa hilo buku 20?
Buku 20 mtoto nimeenda kulipa gesti shilingi 7,000.
Shilingi ngapi? Gesi hiyo ina AC ama kunguni?
Ina kunguni baba.
Haina AC.
Haina AC.
Ndio.
Haina AC, ina kunguni baba. Nkalipa 7,000 na mwanamke nkampa 13,000.
Wewe hujaambulia chochote.
Mimi sijambulia chochote, nimeambulia utelezi tu.
Utelezi. Umepiga bao ngapi baba?
Mmepiga bao 3.
Tuishie hapo hapo. Kwa hiyo sasa mtazamaji, kama unavyoona, King'amuzi amesukuma tambo kwa sababu ya utelezi.
Baba.
Anaweza au wewe unaweza ukaona ni mjinga, lakini kuna wajinga zaidi ya huyu, kwa maana wapo wanaowekeza manyumba na magari kwa ajili ya utelezi.
Lakini wale wanawekaga hayo magari manyumba bado wana mali. Sasa mwanangu hana, lakini ndo kama hivyo. Mimi pamoja na nyie msichoke kumsaidia King'amuzi, tusichoke kumsaidia. Ni akili yake, simlaumu, na ndio maana tukaamua tena kuingia sokoni na kuchukua simu ya pili. Watu wa hela ni wakina nani? Ni mashabiki. Dogo, unawaumiza mashabiki. Hizo hela zote, hiyo michango ni mashabiki, hela za mashabiki. Tumeenda TikTok tukaingia live, tukachangisha, tukapata tambo la pili. Baba, hebu toa hilo tambo.
Ngoja nitoe tamu.
Toa hilo tambo.
Ngoja nitoe.
Hilo hapo tambo baba. Waoneshe kwanza hicho kibox, wanyoshe. Ili hapa tambo la Ng'aksi. Fungua baba. Tambo jipya. Taratibu, sio kalidondosha. Lina full charge. Lina full bando, lina bando. Weka box chini baba.
Ili hapa baba.
Ili tambo ni original, na ili ujue kwamba ni original lazima lifoke.
Lazima ngoja wafokee baba.
Wafokee na hilo tambo.
Ngoja wafokee na ile tamu.
Kwanza picha linaanza, tambo linaitwaje?
Linaitwa hamili.
Hamiliki.
Hamiliki.
Tambo linaitwa hamiliki ila amemiliki. Tambo linaitwaje?
Hamiliki ila limemiliki.
Ila baba liwashe. Wafokee. Tambo linafoka, hebu lipumzishe. Pause. Pause. Ongeza sauti. Haya, pause. Pause, sio punguze sauti. Ongeza sauti. Haya. Tambo la King'amuzi bwana linafoka. Na kama uamini watazamaji, nenda ukawafokee.
Ngoja wafokee baba.
Hebu acha kuwafokea. Watazamaji, mfokee ama msifokewe? Baba, tuwafokee ama tusiwafokee?
Tuwafokee baba.
Wafokee baba. Watulivu. Hili tambo la King'amuzi lina WhatsApp. Hili tambo la King'amuzi lina Opera Mini, kwa maana linaingia mpaka YouTube. Hili tambo. Hili tambo la King'amuzi lina nini?
Safi kabisa.
Lina Google.
Safi.
Hili tambo la King'amuzi kingine lina nini?
Lina Instagram, lina YouTube, lina AC.
Kingine. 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 Usishtuke, hilo lina AC baba.
Lina lazima lifoke baba.
Lazima likupulize hilo.
Kingine lina Bluetooth,
Kingine.
lina data.
Kingine. Baba, hilo lazima lidate. Lazima lidate.
Lazima.
Bwana, niwashukuru wote wale ambao wametoa hela zao kwa ajili ya dogo kupata simu. Ni King'amuzi Medical. Dokta wenu naye ana tambo. Sasa line bado hatujamsajilia. Tukipata line tutaweka wazi, namba yake ni hiyo hapo. Kwa maana hiyo sasa maokoto mtakuwa mnamtumia yeye moja kwa moja. Kuna wale ambao walikuwa wanahisi kwamba mkituma pesa kwangu nazila. Sasa ondoa shaka, King'amuzi anaenda kupata tambo lake. Mtamtumia pesa zake. Hiyo michango tukisemaga changia King'amuzi mpate burudani. Sasa zile hela za King'amuzi zitaenda kwenye laini yake. Kwa hiyo ondoa shaka, hata wewe ambaye ulikuwa unatamani kutuma pesa kwenye namba yangu unahisi labda namna gani vipi? Tuliza hilo tambo. Unahisi labda nitakula. Sili tena. Anakutana nazo mwenyewe. Baba, una cha kuambia?
Baba, cha kuambia nashukuru watazamaji, nashukuru wasikilizaji, nashukuru wadau, nawashukuru pia familia na pia meneja yangu namshukuru sana, nampa upako wake.
Ndio. Upako wa Ng'aksi baba, usije kama umenipa akili zako nikaanza kudebweleka mjini. Sema nao, sema nao.
Nashukuru. Asanteni bwana, nashukuru mmenunua tambo. Tambo lenyewe linafoka.
Sasa usiuze.
Siuzi baba.
Usiuze simu. Na kuomba usiuze.
Linafoka baba, ngoja wafokee.
Haya, wafokee. Inatosha baba. Bwana, ulikuwa na sisi mwanzo mwisho. Ras Comedy, bingwa vipolo Tanzania nzima, ma CEO wa michezo kujimwaga, yani wako chini wako mimi na wako teleza kama bami ya sambana mambo babangu siku hizo wananitaje baba.
Nakuitaga hombo babangu.
Nilikuwa na mwanangu King'amuzi aka
Aka zombi, dishi, kifyefyede, kenge, mpezu, ama uchi wa mbuzi, uchi wa ngoto.
Waahidi kwamba hutouza hiyo simu.
Ah, hii siuzi baba.
Ukiiuza
Nkiuza nkalaaniwe, tena ukanilaani wewe.
siwezi kukulaani.
Naenda kupiga ngoma kwenye lami ili nitembee.
Ah, babako ndo mwenye mamlaka ya kufanya hayo. Ila mimi nikichukua mashine nikaenda nikaipiga katikati ya lami, utazurura sana. Hapo wenyewe unazurura sana. Kwani nikupe mzigo? Nikupe heka heka za kuzurura mjini, haipendezi. Kwa hiyo sasa alaumiwe nani? Upwiru au alaumiwe King'amuzi?
Alaumiwe Upwiru.
Kwa hiyo tunasema ubaya umesababisha,
Upwiru ulaumiwe. Ubaya Upwiru umesababisha niuze tambo.
waambie wakusikie sasa.
Ubaya Upwiru, Upwiru umesababisha niuze tambo.
Upwiru ulaaniwe na sio King'amuzi. Bye bye. Waoneshe tambo, wafokee kwa mara ya mwisho.
Ngoja mafokee.
Tuondoke.